Mimi jina langu Flora Nzilani, mwenyekiti CHAVITA mkoa wa Shinyanga. Mimi ninasimamia wilaya Kishapu, Ushetu, Msalala, Shinyanga vijijini pamoja na Kahama. Kuelekea siku ya viziwi kitaifa duniani kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 kila mwaka tunafanya siku ya viziwi duniani. Leo tarehe 27 tunaanza utaratibu viziwi watano au saba wana safari ya kwenda Mbeya kusherehekea wiki ya viziwi duniani. Sasa mimi kama mwenyekiti, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza, sisi kama viziwi wengi sana hatusikii, tunatumia mafunzo ya alama tu, lakini tukiangalia sehemu zingine jamii inafahamu kwamba sisi viziwi kusoma kuandika fahamu. Sasa kama kusoma na kuandika hatufahamu, jamii inatuchukulia kama sisi watu duni. Mimi ni mwenyekiti, nasaidia jamii fahamu kwamba sisi viziwi tunaweza mambo tofauti tofauti. Mfano, wazazi wengi wanawaficha walemavu viziwi kuwapeleka shule, hapana, wanawaacha kwa sababu wanafahamu kama walemavu wa viziwi wakienda kusoma shule ni wachache sana, kwa sababu wazazi wengi wanafahamu serikali kuwasaidia walemavu ni wachache sana, kwa sababu mzazi anapomsomesha mtoto anampeleka kusoma, akishampeleka kusoma anategemea mtoto akimaliza kusoma lazima apate ajira, lakini serikali inachagua walemavu inawaacha, hata viziwi inawaacha. Sasa wazazi wengi moyo unavunjika kwa sababu wanasema sisi watoto wetu tumewapeleka kwenda kusoma, lakini kazi ajira hakuna, tunafanya nini? Maana yake tunachezea hela. Afadhali hizo ya kufanya mambo mengine. Wazazi wengi kuwapeleka wanafunzi shule maalumu, mfano viziwi wanaogopa gharama. Serikali imesema shule maalum ni bure tu, lakini wengine wanalipa mara chakula, mara nguo, mara ada. Ni kosa. Serikali isaidi. Changamoto ya kwanza, walimu wengi alama wafahamu. Mtu mwingine anaenda kusoma elimu maalum, lakini akitoka hapo akirudi nyumbani kufundisha watoto alama hajui, viziwi kumwelewa bado kabisa. Anaenda kiziwi, anaenda kusoma kusoma kusoma, akirudi alama hajui chochote. Kawaida viziwi wanachelewa sana kufahamu au kuelewa, ni taratibu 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 tu, haraka haraka hapana. Unamfundisha taratibu taratibu, anaelewa vizuri. Ajira ya viziwi sisi ni ndogo sana, ni kiasi kidogo, kwa sababu wanasema kiziwi huyu unaweza kumweka ofisini au sekretari, bosi anampigia simu kiziwi asikie, au kiziwi anaweza kuwa anatembea, bosi anamuita wewe ndo asikie. Ndio maana wanawaza wanaamua kuwaacha, wanasema kiziwi kazi hawezi, lazima tumwache. Sio, kiziwi anaweza kazi yoyote, tatizo ni changamoto la kusikia tu. Ana macho, ana miguu, ana akili timamu, changamoto ni moja tu, kusikia basi. Ushirikishwaji upo. Kwa mfano kwenye semina, lakini ushirikishwaji ni mchache, kwa sababu anaona viziwi ni wasumbufu, kwa sababu watu wengi alama wafahamu, wanaona kiziwi ama tuwe kiziwi kuongea hamna, bubu wanena bubu. Sisi kama viziwi mnasema ni kiziwi tu, kusema kwamba bubu haiwezekani, hatutaki, kwa sababu sisi tuna changamoto ya kusikia. Sasa unapomwambia kiziwi huyu ni bubu, asia aka lazima unaita ni kiziwi kiziwi. Basi tunataka jamii Tuamini kwamba sisi walemavu tunaweza kazi yoyote. Changamoto ni kusikia na kuongea. Lazima itoe ajira kwa viziwi. Lazima serikali itoe mafunzo hospitalini, polisi, mahakamani, wote lazima kuwe na mafunzo ya hapa.